Darasa langu na nimejifunza mengi tokea kwako. Kama ndege baby nimetua kwenye mti ni upendao, nimekubali kuwa chini yako ili mradi usije ukaenda zako. Sikuwa mimi kazi ya muda, mimi nakuwa mali wako. Ndoa yetu mimi na wewe itakuwa mwongozo wa maisha yako, itatupa heshima.
Asante sana. Hii nilikuwa nawapepea tu, sio matuti. Naomba tukae. Tukae, maharusi msimame tu hapa. Sogea mbele. Sogea jirani na mkeo, eh? Sogea jirani na mkeo. Kijana umeoa, usiwe mbali na mkeo. Sogea hapa. Eh? Nyinyi rafiki zangu sasa mjipatie nafasi na nyinyi. Mketi, mtulie, msimamizi sogea hapo sambamba na mwenzako. Vivyo hivyo matron sambamba na mwenzio. Bwana harusi, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru. Alisema oi, la, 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 la. Mbona wewe mwenye kununa unaharibu sura? Vigelegele wenye raha zetu. Bwana harusi, ndugu yangu mpendwa, hebu taja jina la mmeo, anaitwa nani?
Ibrahim Nyigu.
Jamani, jina hili ni la baba wa imani. Kijana huyu alikuwa na imani, aliposema I love you kwa huyu dada akaweka imani, na leo yametimia. Onyesha pete kwamba umeoa kijana, eh? Makofi kwake. Unajua mkono uliovaa pete hata unavyopunga na punga kwa madaha, maana mkono ukiwa una pete yenye makinikia unapunga kama fungu la tangawizi. Kujiamini. Hebu taja jina la mkeo, anaitwa nani Ibrahim? Jimwage mwage kijana.
Bi Magret Ngila.
Bi Magret Ngilangwa, punga mkono ule wenye pete dada, eh? After dada Mama Magret, eh? Mrs. Ibrahim, hebu onyesha kiatu. Hawakawi kusema ulivaa yebo yebo. Na kiatu chenyewe alichovaa ni namba yake, ni saizi yake. Maana kuna watu wanavaa viatu sio saizi yao. Ndio unakuta kwenye shughuli tu amenuna. Mtu anajinywea kinywaji cha kondoo sasa anaomba kumtolea kichwa. Ah, mwache bwana. Niombe baada ya haya yote, kabla sijasema sana na hawa maharusi, niomba nikulete mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, maana ndio mkuu wa shughuli, aseme neno la kutukaribisha na kufungua rasmi shughuli za leo. Twende pamoja na mwenyekiti wetu. Mpe raha mwenyekiti.